Wakati familia nyingi kote nchini leo hii zikijumuika kusherehekea siku ya kina baba, hali halisi iligubikwa na giza nene inayowakabili mamia ya wafanyabiashara katika soko la Gikomba. Moto mkubwa ulioenea sokoni humo mapema leo umeteketeza vyanzo vya riziki na kuviacha kuwa majivu na moshi. Kwa kina baba wengi hapa, sherehe za leo ziligubikwa na pilkapilka za kuhuzunisha na za kusaka chochote kile kilichoweza kunusurika kutoka kwenye mabaki ya moto huo. Mwanahabari wetu Fatma Chidagaya ameshinda katika soko la Gikomba na anatuletea taarifa hii ya wanaume walioamka alfajiri kwenda kutafuta riziki, lakini wakahitimisha siku hiyo wakiwa mikono kitupu.
Tusaidie. Hatuwezi. Ukiona mwanaume anatoa machozi ujue tumeumia.
Ulimwenguni kote, Jumapili ya tatu ya mwezi Juni huadhimishwa kama siku ya akina baba, muda maalum wa kusherekea nguvu za kimya, majitoleo na ulinzi wa kiume katika jamii. Lakini kwa wafanyabiashara wa soko la Gikomba asubuhi ya leo haikuwa na neema ya namna hiyo. Badala ya sherehe, waliamkia simanzi nzito, huku moto mkali ukitafuna soko hilo, ukigeuza mamia ya vibanda kuwa majivu na kuteketeza mali ya mamilioni ya pesa.
Hakuna tena raha yote ya kuenjoy kama mbaba, maana tushakutana na jambo kama la moto hivyo. Sasa ndio ile tu kupambana tu na hii hali kulingana vile unakaa. Hapa nilikuwa na store kama tatu. Ya kwanza ndio kama pale vile unaona pale wanaoshaosha pale. Imegeuka jivu sasa hii. Na kuna ingine hapo mbele hapo nayo imeisha. Ni kama kitu kama 700 800 imeishia hapo, 700,000 800 hapo, yote hamna. Na zote sasa hivi watoto wako shule, sasa huwezi enjoy na maisha sasa hamna za kusema baba tena hapa sasa hivi.
Huyu ni raia wa Tanzania aliyechagua kujenga maisha na biashara yake hapa nchini Kenya. Leo hii anasikitika na kujiuliza kama uamuzi huo ulikuwa makosa. Ndiye mlishaji wa pekee anayetegemewa na familia yake, na huku vibanda vyake vyote vitatu vikiwa vimeteketea. Na hayuko peke yake katika lindi hili la mtihani.
Leo ni Happy Father's Day na kuna tofauti kubwa sana, na sio mimi mwenyewe, hao watu wote unawaona kuna tofauti kubwa. Watoto wangu, familia wamezoea nikienda nyumbani na wanunulia chakula, leo sina chochote cha kuwapelekea. Wawili wako shuleni na ni boarding, na wengine wako shule ya kawaida. Sasa hivi maisha imeharibika, sina pesa kuwalipia, na sio mimi mwenyewe, hao watu wote unawaona wote hawa, wote wote Gikomba yote. Tungekuwa tunasherekea, lakini sisi tunasherekea kilio. Kilio, hatuna mahali pa kwenda. Sisi wa baba, sisi asilimia nyingi ni watu tunapambana, tunateseka, tunatafuta. Kwa mfano kama mke wangu hana kazi, yuko tu kwa nyumba. Sasa hivi hakuna chochote, sasa hivi tunaenda kwa nyumba tupambane na hali zetu.
Kwa wanaume hawa na wengine wengi waliosimama katikati ya vifusi leo, siku ya akina baba haina maana yoyote kwao. Kama kuna kumbukumbu yoyote, tarehe hii katika kalenda inazidisha tu uchungu wa kile walichokipoteza. Mara nyingi tunawazungumzia akina baba kama nguvu ya kimya ya familia, lakini ni nadra sana kuwapa sifa wanazostahili kwa mizigo mizito wanayobeba bila kulalamika. Wao huamka alfajiri na mapema ili kupambana na kila hali ngumu, na bado moto mmoja tu asubuhi unaweza kuvunja miaka mingi ya jasho na kazi ya uaminifu kwa dakika chache. Leo hapa Gikomba hakuna zawadi wala sherehe, ni maumivu tu. Fatma Chidagaya, Runinga ya KTN.
Na tusonge mbele mtazamaji, wakazi wa